Hiyo ofisi iko inaitwa Topkin Ventures, na hiyo ofisi ukitoka kama contract yako inasema ni 850, hakuna kwenda kuongezewa, unaendanga kama hiyo ndio fixed salary, hawakuongezei kitu. Ukiwapigia simu hakuna usaidizi unapatanga. Unawapigia simu ukipata shida huku hawezi kusaidia. So mimi sioni hiyo ofisi si mzuri vile.
Yaani tuseme like for example wakitaka kukufikisha pale airport wanaoganga mikono, hata ukikuwa kwa shida hawawezi wakakusaidia.
Hakuna usaidizi unapatanga kutoka kwa hiyo ofisi. Wakikufikisha hapo si ni hivyo mmeachana na wao.
Hello guys, today I have a guest na ni ex Saudi. Kwa hivyo tulikujanga na yeye, by the way ni neighbor wangu kutoka huko nyumbani. Nyumba yao iko hapa na yetu iko hapa, so we are neighbors, na tulikuja pamoja tukaenda vacation pamoja, lakini yeye alikawia Kenya kurudi kwa sababu boss wa kwanza alikuwa anamlipa vibaya. So hakuwa anataka kutumia hiyo ofisi ya kwanza, so akatafuta ofisi ingine. Alafu nataka atuambie anaitwa nani before tuanze story yake.
Okay, kwa majina naitwa Caro na niko huku Saudi Arabia.
Aya, kwa hivyo nataka atuambie nyumba yenye ilikuwa ya kwanza. Mtu kama mimi, mi nilirudi ile nyumba nilikuwa ya kwanza. Kwa hivyo yeye nataka atuambie kwa nini alichukua hatua ya kutafuta ofisi ingine na kwa nini hakurudi kwa ile nyumba yenye alikuwa.
In fact, kusema ukweli, nyumba ya kwanza yenye nilikuwa ilikuwa mzuri, lakini shida ni payment salary, walikuwa wanalipa pesa kidogo sana 850. So nikaamua vile nilimalizana na contract nikarudi Kenya and then nikaamua ni change hiyo nyumba nione kama nitapata nyumba yenye naweza fanya na nikuwe na salary iko juu kidogo. Lakini kukaa kwa hiyo nyumba bado haikukuwa rahisi vile. Yeah.
Na hiyo nyumba ya kwanza Caro, ulikuwa unapewa kama ni siku ya salary ikifika wanakupea bila kukusumbua, kama ni chakula walikuwa wanakupea vizuri, ama shida tu ilikuwa mshahara ni kidogo?
Kwa hiyo nyumba ya kwanza wakati wa kulipwa salary hawakuwa wananilipa kwa siku yenye timing yenye inafaa watu wakulipe. Tulikuwa tunasumbuana sana, tunapelekana mpaka hata 3 months kunilipa hiyo salary. Unaona? And then upande ya chakula haikukuwa na shida, ya chakula ilikuwa sawa. So nikaona heri ni change nione kama naweza pata nyumba ingine mzuri.
Na ukitoka Kenya ulikuwa unajua kama hiyo salary ndio utakuwa unalipwa?
Nikitoka Kenya nilikuwa najua hiyo salary ndio watakuwa wananilipa. Alafu tu vile niliingia kwa hiyo nyumba nikaongea na wao nione kama wanaweza niongezea juu kazi ilikuwa mingi kwa hiyo nyumba, na actually mabosi walikataa. Wakaniambia watakuwa wananilipa hiyo juu iko kwa contract, juu hiyo ni fixed salary yenye iko kwa account. So tukasumbuana, tukawa tunasumbuana hivyo hivyo, wakakosa tu kuniongezea. Alafu mimi nikafanyia hiyo, nikaona tu nifanye hivyo mpaka tu nimalize hiyo contract ndio nirudi.
Oh, na kwa hiyo nyumba watoto, yani kwa hiyo nyumba yenye ulikuwa unapewa vitu kama zawadi, maybe pesa?
Hakuna kitu, hakuna, sijawahi pewa zawadi ama pesa, hakuna kitu nilipewa.
Okay, na ulirudi Kenya lini?
Kenya nilirudi, nilienda vacation last year mwezi wa 6. And then sasa nimerudi tena.
Na hiyo ofisi ya kwanza ama unaogopa kuisema?
Naweza isema.
Haya, hebu tuambie maybe mtu akienda kwa hiyo ofisi akuwa anajua hiyo ofisi inalipanga hiyo pesa. Juu ofisi yangu first time haezi lipwa hiyo pesa.
Oh, hiyo ofisi iko inaitwa Topkin Ventures, na hiyo ofisi ukitoka kama contract yako inasema ni 850, hakuna kwenda kuongezewa, unaendanga kama hiyo ndio fixed salary, hawakuongezei kitu. Ukiwapigia simu hakuna usaidizi unapatanga. Unawapigia simu ukipata shida huku hawawezi kusaidia. So mi sioni hiyo ofisi si mzuri vile.
Yaani tuseme like for example wakitaka kukufikisha pale airport wanaoganga mikono, hata ukikuwa kwa shida hawawezi wakakusaidia.
Hakuna usaidizi unapatanga kutoka kwa hiyo ofisi.
Wakikufikisha airport si ni hivyo mumeachana na wao.
Na hiyo ofisi ingine inaitwa aje?
Hii ofisi ingine hata sijajua. Acha nikuangalilie hiyo jina ndio nikuambie.
Aya, haina shida, haina shida, utaniambia baadaye, alafu nitaiweka hapa. Alafu nikuulize, saa hii unaangalia as in, saa hii ulipata nyumba nzuri ama ni hiyo tu, ni kama hiyo tu?
Hapana, kwa saa hii nimepata nyumba mzuri, haina matatizo. Saa hii nimekuja nikapatana na watu wazuri, maboss wazuri. So siwezi complain kwa sasa.
Mara ya kwanza ulikuwa Saudi Arabia wapi?
Riyadh,
Na saa hii uko wapi?
niko Jeddah.
Wow. Na hiyo nyumba una uko iko na family members wangapi?
Family members wenye nafanyia kwa saa hii nafanyia watu watatu, na naweza sema ni mzuri kabisa. Juu nyumba ya kwanza nilikuwa nalipwa pesa kidogo, na saa hii nimepata nyumba mzuri, nalipwa pesa mzuri. Ya kwanza, in fact, ya kwanza nilikuwa nalipwa 850 and now ni contract nilitoka nayo Kenya ikisema nilipwe 1300, that is 1300, lakini kufika huku wakaniongezea salary, sasa hii wananilipa 1500.
45,000, yani pesa ya Kenya.
Yes, Kenyan shillings.
Wa? Yaani contract ilikuwa imesema 1300 na saa hii venye ulifika wakakuongezea 200 juu.
Yeah. Yes. Ikakuwa sasa 1500.
Sasa ulifanya aje ndio wakakuongezea? Na kama watu ni wachache hivyo, ni watoto ama ni baba na mama?
Hapa kusema kweli, hapa sina watoto, hapa nalea mama na baba. Juu hawa ni watu wamezeeka kidogo, wamezeeka kwa na miaka, so niko kama ni caregivers.
Wow. Kwa hivyo wewe si eti ni kama sisi kadama, wewe ni caregiver.
Yes. Mimi ni caregiver, mimi sio kadama.
Yaani unaangalia moshosho.
Naangalia mshosho na mzee.
Watu wawili wameoana lakini ni wazee.
Ni wazee kabisa. In fact huyu mzee kwanza ni mzee kabisa, na ako hata kwa wheelchair.
Na huyo moshosho
Mshosho ni mzuri, hana shida, lakini kuna vitu zingine haezi fanya. Hiyo kazi yake tu ni kukaa na kumpatia mtu madawa, chakula hivyo.
na kwa choo anajipeleka
Kwa choo anajipeleka. Hajakuwa mzee sana vile, ni kukua tu, ako na maugonjwa fulani fulani hivi.
na babu,
Babu anaendanga tu na wheelchair. Nampeleka tu na wheelchair na namwacha anafanyia haja, naenda anafanya kila kitu.
na ni wewe huwa una flash choo.
Hapana, ana flash.
Oh, na huyo watatu ni nani?
Watatu ni kijana yake, lakini ako kazi, lakini bado hajakuwa married.
Oh, kwa hivyo hajaoa.
Hapana, hajaoa.
Na wako na watoto wengine ama ni huyo kijana tu peke yake?
Ako na watoto wengine, in fact ako na watoto wangapi? Ako na watoto 7. Na wasichana wote wameoleka na vijana wawili nao vijana watatu wameoa, wako na boma zao. Na hatukai pamoja.
Aya, aya, juzi tumeona umepost pale Karing, ukapost handbag. Yaani ni wao walikubuyia
Hizo walinibaia after Ramadhani, wakanipea kama hadia.
wa kama zawadi.
Hiyo nilipewa kama zawadi.
Kwani umekaa kwa hiyo nyumba for how long?
Sasa ndio nimemaliza mwezi wa 3.
Na hiyo handbag si ni poa. Sasa walienda wakakununulia ikiwa mpya hivyo.
Nilienda nikaletewa ikiwa mpya hivyo, na nikaenda nikaletewa mpaka hiyo ring ikiwa mpya. Zikiwa hivyo.
Hiyo ni gold ama ni type gani?
Ni gold.
Wa?
Yes.
Lakini saa hii unajua Kiarabu, yani hauna unajua Kiarabu saa hii.
Mi najua Kiarabu saa hii juu si nimekaa kaa huku sana.
Na wao walikuuliza kama ulikuwa Saudi Arabia ukawaambia aje?
Niliwaambia, waliniuliza nilijulia hiyo lugha wapi, nikawaambia nilikuwa huku the first round and then sasa nikarudi, nikaenda vacation ndio nikarudi huku tena.
Na sasa venye ulienda Kenya vacation, ulikuwa urudi kwa ile nyumba ama ulikuwa unataka tu kwenda mahali pengine?
Hapana, sikuwa nataka nirudi kwa hiyo nyumba. In fact nilikuwa nataka nitafute tu nyumba ingine, nichenjiwe nyumba ingine. Na kupitia kwa maombi nikapata nyumba ingine mzuri.
Na venye ulikuwa unaenda Kenya hawakukulipia tiketi ya kurudi?
Hapana, vile nilitoka kwa hiyo nyumba hawakunilipia tiketi ya kurudi.
Oh,
Lakini vile nilienda walikuwa wananipigia simu wananiambia ati wanataka nirudi tena.
kwa hivyo we ukienda uliwaashua utarudi, lakini kwa akili yako ulikuwa hautarudi.
Nilikuwa najua sitarudi, lakini nikitoka hapo niliwaashua vizuri nitaenda vacation one month and then nirudi hapo. Lakini vile nilitoka hapo, hiyo ndio ilikuwa mwisho yangu, sikutaka kurudi tena.
Na sasa ukienda Kenya walikufanyanga shopping?
Siku ya mwisho walinifanyia shopping kidogo tu va vitu za watoto, wakanifanyia tu shopping kidogo na nikashukuru na nikasema ni asante tu.
Na sasa nataka kukuuliza, kwani zile machocolate zenye ulikuwa umebeba au kukatazwa airport?
Hapana, sikukatazwa airport. Zilikuwa kwa bag na hakuna mtu alijua kama kuna kitu. Hapo hakuna kitu nilikatazwa. Juu nilikuwa nime already si walikuwa wamenilipia hizo bags. Sasa hizo bags zilienda na cargo, mimi nikaingia kwa ndege tu hivyo.
Oh.
Na hakuna kitu hakuna kufungua bag, walifungua bag. Hakuna kitu inafanyangwa hivyo. Si kuona watu wakifunguliwa bag ati waangaliwe ndani, hapana.
Na tuseme kama huyo boss wako wa kwanza alikuwa amekulipia tiketi ya kurudi, angekublock kama ungerudi?
Ange ni block, hapana. Ange ni block.
Oh. Kwa hivyo hao watu wenye umepata ni watu wazuri, umewasoma within 3 months, ukaona sio kama wale walikuwa wa nyumba ya kwanza.
Hawa ni watu wazuri, ni watu wamekomaa, si kama hao nilipata nilikuwa na wao kwa nyumba ya kwanza. Hawa ni wazuri kabisa.
Nako kadress ulinunuliwa huku ama ulitoka nako Kenya?
Aka nikauku aka.
Wa ni kasupu.
Thank you.
Huko unavaa dera ama ni uniform?
Uniform niko na mbili, alafu hizi dera sasa. Dera niko na karibu sita.
Wow.
Hizi madera nilinunuliwa huku.
Na wanakufanyia shopping ama unatoa pesa yako unajifanyia shopping?
Walinifanyia shopping, wananifanyianga shopping kila kitu.
Na bado wamekulipa hiyo pesa yote?
Hiyo pesa ndio wamenilipa.
Haki we shukuru sana.
Ni Mungu aki, naweza sema tu ni Mungu.
Hebu ambia watu wenye wanataka kukuja Saudi Arabia kitu, sana sana mafresha. Waambie kitu.
Wenye sasa wasichana sasa wenye wanataka kukuja huku, huku sio kubaya. Shida ni sisi tunafanyanga tukukue kubaya. Juu sasa ukikuja huku lazima ukuje ukipata nyumba nzuri ama baya. Hakuna mtu anajuanga mahali anaenda kuangukia. So ukiingia kwa hizi nyumba lazima unyenyekee, ukutii hao watu umepata hapo, upende watoto wenye umepata hapo. Na in fact ukifanya kazi mzuri utapendwa na kila mtu. Si ati ukuje huku ukuje kufanya vitu zako vituko zako. Huku sio kubaya, huku ni kuzuri.
Oh, kwa hivyo mmesikia, msiogope kukuja Saudi Arabia. Kila mtu anakuanga na bahati yake. Saudi Arabia ikikukataa, si utarudi tu Kenya. Huku ukikuwa na mind ya unaenda Saudi Arabia kufanya nini, utaenda far, utaenda far. Usisikie vile watu wanasema huko nje. So, Karo, ungetaka kuambia nini watu ndio tufunge hii studio?
Nataka kusema hivi, wenye wanapanga wako na mpango ya kukuja huku tumewakaribisha na tunawaombea mazuri na tunawatakia all the best.
Okay, so guys, bye bye. Karo, thank you so much and bye.
Bye bye.